Family, natumai tu wazima, Mungu ametuamsha salama. Habari za asubuhi wote. Leo natamani tutafakari kitu kidogo lakini kikubwa ambacho Mungu ametufanyia kabla ya kuanza shughuli zetu. Tusome kitabu cha Ruth sura ya 4 fungu la 14, tutaona tafakari ya muhimu hapa. Neno la Mungu linasema, nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna jamaa aliye karibu, jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Kisa cha Ruth tunakifahamu vizuri, tunafahamu jinsi ambavyo alitoka na mama mkwe wake katika nchi ya Moab baada ya misiba iliyokuta familia, kilichotokea mpaka kuolewa na Boaz. Lakini leo nataka tutafakari au tujikumbushe kwa nini Boaz alimuoa. Boaz hakumuoa Ruth kwa sababu alimpenda au alikuwa mrembo au alikuwa chochote kile. Sio hadithi ya mapenzi kama hadithi ambazo tumezoea kuzisikia siku hizi kwamba alimuona msichana mrembo akapagawa akamuoa. Hapana, kulikuwa na historia kwa nini awe Boaz, kwa nini asiwe mtu mwingine. Tukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaona Mungu aliweka utaratibu kwa Waisraeli wa kitu kinachoitwa jamaa wa karibu au next of kin, ambaye alikuwa na wajibu wa kumkomboa ndugu aidha katika umaskini au katika utumwa au kulipiza ikiwa atatendewa visivyo haki au atauawa. Lakini especially hasa ikiwa huyu mtu ataingia katika utumwa kwa sababu ya umaskini, jamaa wa karibu alikuwa na jukumu la kumnunua ikiwa ataweza kufikisha kile kiasi cha fedha. Au hata ikiwa imetokea kwamba ameuza shamba lake katika umaskini, kwa sababu katika Israel kuuza shamba ilikuwa ndio almost hatua ya mwisho kabisa ya umaskini, ikifuatiwa na kujiuza katika utumwa. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea kwamba jamaa wa karibu yuko helpless au labda mume amekufa, jamaa wa karibu alikuwa na jukumu la kumchukua yule mke. Na ukisoma kitabu cha Ruth vizuri, unaona Naomi alimtarget Boaz akijua kabisa huyu ndiye jamaa wa karibu. Of course kulikuwa na majamaa wengine wa karibu, lakini hawakutaka kufanya hiyo kazi. Ndio maana tunaona baadaye Boaz aliita mashahidi kwamba ninamchukua huyu kama jamaa wa karibu. Ni concept ndefu, hatuwezi kuidigest kwa dakika chache za asubuhi ya leo tunapokimbia kimbia kwenda kwenye majukumu yetu. Lakini tutasoma hayo mafungu, especially hilo fungu la Hesabu 25, kitabu cha Hesabu 25, ni Hesabu au ni Mambo ya Walawi? Nadhani ni Mambo ya Walawi 25 fungu la 47, nimeliweka hapo, nimelipiga na picha. Kwa hiyo mtaenda mtaangalia. Mtaangalia historia yote kwamba ndugu wa karibu, jamaa wa karibu, Mungu alikuwa ameweka mfumo katika Israeli kwamba kusiwe na umaskini unaotoka kizazi kimoja kwenda kingine. Ndio maana hata mtu anaponunuliwa katika utumwa, ulikuwa ukifika mwaka wa jubilei, yule bwana wa watumwa alikuwa na jukumu la kuwaweka huru. Lakini kabla ya mwaka wa jubilei, ndugu wa karibu alikuwa na uwezo wa kuwanunua na kuwatoa katika utumwa, au kununua ardhi, kukomboa ardhi ya familia na kuwarudishia wenye nayo. Sasa Boaz anamtoa Ruth kama mke kwa sababu yeye ni jamaa wa karibu. Alikuwa na jukumu la kumsaidia Ruth, kumtoa katika umaskini. Na hili fungu, na hao wanawake wa Israeli wanapokutana na Ruth walilijua hili, ndio maana wanamtukuza Mungu kwa sababu ya mfumo wake. Hebu tulisome tena, linasema, nao wale wanawake wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo hali huna wajamaa aliye karibu, jina lake huyu liwe kuu katika Israeli. Yaani wanalitukuza jina la Bwana kwa sababu hakumuacha Ruth bila jamaa wa karibu. Kwa tafsiri nyingine, Ruth alikuwa anatumaini kwa sababu alikuwa na jamaa wa karibu. Kama ulikuwa huna jamaa wa karibu, aidha ndugu zako wote wamekufa, that meant kwamba kama uliingia katika umaskini, hiyo ni milele mpaka mwaka wa jubilei uachiwe. Kama uliingia katika utumwa, hiyo ndio imetoka hiyo, usubiri mpaka mwaka wa jubilei, which was a very long time. Lakini kwa sababu ukiwa na jamaa wa karibu, basi unatumaini. Asubuhi ya leo wapendwa, nataka niwaambie kwamba na sisi Mungu hakutuacha pasipo ya kuwa na jamaa wa karibu. Tunaye jamaa wa karibu ambaye ni Yesu.
Mzaliwa wetu wa kwanza miongoni mwa wanadamu, ndugu yetu, kaka yetu. Huyo ni jamaa wetu wa karibu kabisa, kwa sababu alichukua hali ya ubinadamu, akaishi kama sisi, akapitia changamoto zetu, akashinda dhambi, hata akapitia mauti, lakini akayashinda mauti. Na hivyo ana funguo za kutoka kuzimu, ana funguo za mauti. Huyo ni jamaa yetu wa karibu, na kwa sababu yeye ni jamaa wetu wa karibu, kuwa jamaa yetu wa karibu kunampa haki. Kunampa haki ya kuwa mtetezi wetu katika hekalu la mbinguni, kutuombea tunapotenda dhambi. Ili uweze kumkomboa mtu kutoka katika utumwa, ilibidi uwe na sifa tatu. Kwanza, uwe jamaa wa karibu, yani uwe na uhusiano naye. Ulikuwa nadhani ukisoma hilo fungu hapo lime outline, either awe kaka awe mtoto wa mjomba, yani uwe na uhusiano naye wa DNA. Tukipima DNA tukute mfanano. Sifa ya pili, ulibidi uwe na uwezo wa kifedha, wa kununua, wa kurudisha gharama. Lakini sifa ya tatu, ilipaswa uwe willing, mtu wa kuweza, asingelazimishwa kumkomboa mtu just because yeye ni next of kin kama hakuwa willing. Na tunapomwangalia Yesu, kaka yetu, rafiki yetu, tunagundua kwamba alikuwa na sifa zote hizo tatu. Kwanza, yeye ni jamaa wetu wa karibu kwa sababu aliuvaa ubinadamu. Malaika wasingeweza kutukomboa kwa sababu sio jamaa zetu wa karibu, hawakuuvaa ubinadamu. Hakuna kiumbe chochote mbinguni ambacho kingeweza kuwa jamaa wetu wa karibu isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe aliyetoka katika tumbo la Maria. Lakini pia alikuwa na uwezo kwa sababu ya uungu wake, kwa sababu ya yeye kuwa Mungu, basi damu yake ilikuwa inatosha kutusafisha dhambi. Kwa sababu ya uungu wake anaweza kutuombea kwa Baba. Kwa hiyo ana uwezo, ana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu, he was willing. Akasema walipouliza nani ataenda, akasema nipo hapa, nitume mimi. Hakulazimishwa kuja, alikuja kwetu kama Mwokozi willingly. Na hivyo tunasoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na fungu la 18 na 19 ambalo linatukumbusha kwamba tulikombolewa. Tukisoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza fungu la 18, neno la Mungu linasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Kimsingi neno linapotumika kukomboa, ina maana kwa Kiingereza nasema redeem. Yaani tulikuwa mahali fulani tumewekwa mateka. Sasa amekuja mtu wa kutukomboa, mtu wa kutuweka huru ambaye ni Yesu. Yaani anaposema kwamba toka mienendo ya baba zetu, ina maana kwa kuzaliwa tu, simply by birth, tuliingia katika utumwa wa dhambi kwa sababu ya dhambi za baba zetu. Lakini Yesu ambaye ni jamaa wetu wa karibu alilipa gharama. Anasema tulikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, lakini kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila. Yeye alilipa gharama inayotosha kabisa. Kwa hiyo asubuhi ya leo nawakumbusha, kwanza, Kristo ni ndugu yetu, ni jamaa wetu wa karibu. Pili, ana uwezo wa kutukomboa kwa sababu yeye alimwaga damu isiyokuwa na ila kama ya mwanakondoo. Tatu, he was willing and he is still willing, bado anataka. Ikiwa tutatubu dhambi zetu, bado anataka kututoa katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo na mimi asubuhi ya leo naungana na wale wanawake wa Israeli waliomsifu Mungu kwa ajili ya Ruth na Boaz, kwamba hakumwacha Ruth bila jamaa wa karibu. Na sisi leo tukumbuke kwamba Mungu hakutuacha pasipokuwa na jamaa wa karibu ambaye ni Kristo Yesu. Wazo hilo likawe faraja kwetu asubuhi ya leo. Ninaomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amina.